Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari katika makao makuu ya polisi, naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Zanzibar, ndugu Salum Sangi, amesema kumejitokeza mambo yanayoashiria uvunjifu wa amani, yakiwemo hujuma wa uharibifu wa mali za watu pamoja na kuwazuru watu kwa vitisho, pamoja na baadhi ya viongozi kwa kutumia mitandao vibaya ya kijamii, simu, ujumbe wa aina mbalimbali na vipeperushi. Aidha, jeshi la polisi Zanzibar limetoa tamko la tahadhari kwa wananchi wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii kwa kuwatusi viongozi wa nchi na vikundi vinavyotumiliwa kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani pamoja na kuharibu mali za wananchi kwamba watafikishwa katika vyombo vya sheria.
Jeshi la polisi litamkamata yeyote atakayebainika kwamba anavunja sheria hii ya kutumia mitandao kwenda kutukana watu. Aidha, tunatoa tahadhari kwa mitandao ya kijamii ambayo mitandao hiyo inatumika kutoa vitisho au matishio hayo, kuwa wakibainika watachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria za mtandao au sheria zingine zilizopo. Kwa upande wa vipeperushi, utafiti wa kina upo kwenye hatua za mwisho na muda si mrefu tunatarajia kuwatia mbaroni wote wanaojihusisha na uchapishaji na usambazaji wa vipeperushi kama hivyo.
Jeshi la polisi limetoa wito kwa jamii kuepuka kujihusisha na vitendo vyenye ishara ya uvunjifu wa amani na kumbuke kuwa kuirejesha amani iliyopotea ni gharama kuliko kuitunza. Jeshi linaendelea kutoa tahadhari kuwa litaendelea kupambana na yeyote mwenye malengo ya kuvuruga amani bila kujali wazifa, cheo au nafasi aliyonayo katika jamii.
Kamata na hatutaacha mpaka wote wawe wamepatikana. Tunasema kabisa Zanzibar sio salama kwa mhalifu. Kwa hiyo ukitaka kufanya uhalifu nenda kwenye yako maeneo mengine ya kufanyia uhalifu, lakini sio Zanzibar. Hawa tutawapata na watafikishwa kwenye vyombo vinavyohusika.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.